Na katibu katika Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia John Tanui amesema viwanda vya kuunda vifaa vya mawasiliano nchini vimekuja kurahisisha upatikanaji wa vifaa vya kidijitali kwa bei nafuu. Katibu Tanui alisema kampuni kama Safaricom ni miongoni mwa kampuni kubwa zaidi katika utengenezaji wa vifaa vya kidijitali vinavyounganishwa humu nchini. Katibu huyo aliongeza kusema kuwa wazalishaji wengine wa teknolojia ya dijitali watahamasishwa kuanzisha viwanda vya utengenezaji nchini ili kuongeza uzalishaji na kupunguza bei ya vifaa.
These are very critical for our digital superhighway initiative to unlock opportunities for our youth in the digital space. We are also accelerating connectivity in the country to ensure each of these digital hubs are connected with fiber. In this region, we have already connected over 51 institutions, and we are in the process of connecting another 100 of them through an arrangement now we are doing with Kenya Power, where we are laying fiber over the Kenya Power line.
It's achievable, but it's going to be a journey, of course, to get there. And we are glad that the government is providing that platform for the young people and the private sector, like Inua AI and other companies, like even Samasource coming in on board to provide these opportunities and show these young people how to get these opportunities. And they're there in diversity, from professional services, and then we also the in machine learning aspects.
Na mashirika hayo ya kutengeza vifaa vya dijitali vikipewa heko na kupongezwa, ninataka tupate pumziko.